Baada ya mkongwe wa mziki wa Bongo Flava Feruzi kumfikisha mahakamani msanii mwenzake Chino Kidd kwa kosa la kutumia moja mstari wake kwenye wimbo wake wa Binadamu. Kesi yao iliyosikilizwa tarehe 2 ya mwezi huu ambapo ilisogezwa tena mbele mpaka tarehe 23. Feruzi ameweza kujibu kuhusiana kumfikisha Chino Kidd mahakamani. Ikumbuke kwamba Feruzi na Chino Kidd waliweza kufikishana mahakamani baada ya Chino kuweza kutumia baadhi ya maneno yanayopatikana kwenye wimbo wa Feruzi, ambapo kwa mjibu wa Chino Kidd anadai kwamba yeye ni kweli alitumia hiyo mistari, lakini aliweza kuwasiliana na Feruzi, lakini Feruzi akamwambia bwana, hamna shida, wewe tumie tu huo wimbo na atakuwa umeniwekea heshima. Lakini kwa mjibu wa Chino Kidd anadai kwamba Feruzi baada ya kuona magari, yani mandinga makali pamoja na mijengo ya Chino Kidd, ndipo ambapo akaamua kumpeleka mahakamani kwa kudai kwamba yeye amemwibia mistari hiyo. Lakini kwa mjibu wa Feruzi anadai ni kweli amempeleka mahakamani Chino Kidd mahakamani, na ndipo ambapo ataweza kusikiliza hiyo kesi ambayo inahusiana na wizi wa mistari ambayo inapatikana kwenye wimbo wake wa Binadamu, ambapo Feruzi anadai kwamba Chino aliweza kutumia mistari hiyo bila mawasiliano, na ndio maana wakaweza kupelekana mahakamani kwa kuwa alikuwa hajatoa go ahead ili aweze kuitumia mistari, lakini baadaye akasikia tu kwamba ametumia hiyo mistari na wimbo umeshatoka. Chino Kidd na Feruzi waliweza kukaa pamoja, lakini wakakubaliana kwamba aitumie tu hiyo mistari. Kwa mjibu wa Chino Kidd anadai kwamba Feruzi hakuwa na noma alivyomwambia kwamba nataka nitumie hii mistari kwenye wimbo wangu, lakini Feruzi akamwambia haina noma, tumia tu mdogo wangu na utakuwa umeniheshimisha kutumia wimbo wangu. Lakini baadaye Feruzi baada ya kuona maendeleo ya Chino Kidd ndipo ambapo akaona wivu na kutaka kuweza kulipwa kutokana na kutumia mistari hiyo inapatikana kwenye wimbo wake ambao unajulikana kama Binadamu. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.